Al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Hivi ndivyo wanavyosema wanawachuoni wote wa Kiislamu, na wengine wanasema al-aslu fil ibadati al-man'u, wengine wanasema al-aslu fil ibadati al-hadharu. Maana ya maneno haya inamaanisha kwamba asili katika ibada zote ni kukatazwa, au asili katika ibada zote ni kuzuiwa. Alafu kuna istithna, wanasema illa bin nas, isipokuwa kwa nas. Kwa maana huruhusiwi kuifanya ibada ya aina yoyote ila kwa maelekezo yaliyokuja katika maandiko. Unatakiwa uhakikishe kwamba ibada yoyote unayoifanya, ikiwa ni as-sala au ni az-zaka au ni as-siyam au al-hajj na nyingine, asili ilivyo ni kukatazwa. Haitafaa kuifanya vile unavyofikiria wewe, isipokuwa ije andiko likwambie fanya hivi. Kwa hiyo asili ni kutawakaf, usiende mbele, usirudi nyuma, usimame hapo hapo ulipo, utazame maandiko ya kisheria yanakuelekeza vipi, uitekeleze ibada hiyo kwa aina gani na kwa mtindo gani. Hiyo ndiyo asli. Na kwa asli kwenda kinyume na asli katika ibada, ukaacha asli ilivyo ukaleta jambo jingine, ndipo pale unapoambiwa sasa wazua. Hivyo unavyofanya wazua, kwa sababu maandiko hayakukuelekeza kufanya hivyo. Na ukiangalia ibada zilivyo, hazikujengwa katika misingi ya rai. Ibada zimejengwa katika misingi ya maandiko. Kwa hiyo tunatakiwa katika ibada zetu tujitahidi sana kuweka mbali rai zetu na mawazo yetu na maoni yetu na utashi wetu. Kwa nini nasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu watu wamekuwa ni mahodari katika kufanya mambo na kadhalika, wamekuwa wabunifu mpaka ule ubunifu wakauleta katika dini. Lakini tufahamu tu kwamba huo uhodari wako na ubunifu wako unaoleta katika dini, kuna asilimia kubwa ya kuidhuru dini yako, kwa sababu unapofanya jambo kwa utashi wako wewe vile unavyotaka wewe, kinyume na mafundisho, athari yake ni kwamba yale unayofanya hayatakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini ubahatishe katika ibada zako? Hilo ni jambo la siri kubwa kabisa, kwamba sasa wewe ibada yako imekubaliwa au haikukubaliwa, iko kwa Allah. Lakini maandiko ndivyo yanavyotuambia kwamba atakayefanya ibada kinyume na vile alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ibada yake haitakubaliwa. Sisi hatuna uwezo kusema hii hapa hii imekataliwa na hii imekubaliwa, hatuna uwezo huo, ni siri. Lakini msingi tuko nao. Msingi wenyewe ni kwamba ibada yoyote itakayofanyika kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo haikubaliwi. Nayo ni maneno yake sallallahu alaihi wasallam aliposema, man amila amalan, yule atakayetenda amali yoyote, laisa alaihi amruna, ambayo haiko juu yake amri yetu, haiko juu yake, hayako juu yetu mafunzo yetu, fahuwa raddun, hiyo ni yenye kurudishwa, yani yenye kukataliwa. Amali inayofanyika haiko kwenye mafunzo yetu. Sasa hili takiwa lizingatiwe kwamba katika asili ya amali yenyewe, mfano kama swala, asili yake inatakiwa iwe imeidhinishwa na sheria, na bila shaka swala imeidhinishwa na sheria, lakini pia katika mtindo wake na namna ya kuitekeleza hiyo swala hiyo, uwe waitekeleza kwa mujibu wa mafunzo yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sije ukasema mimi na swali, kwani swala mbaya, swala pia haramu, au swala bid'a.
Mimi naswali tu. La, watakiwa hiyo swala yenyewe namna ya kuiswali pia iwe katika utaratibu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo, inaweza ikawa hiyo swala yako unayoswali ikawa ni balaa kwako wewe. Hili ni jambo linafahamika. Nitapiga mfano mmoja, na mfano huu nishautoa mara nyingi sana. Yuko mtu mmoja akiitwa Said ibn al-Musayyib, Abu Muhammad. Said ibn al-Musayyib ni min sadati tabi'in, yani katika mabwana wakubwa katika tabi'in. Na tabi'i anazingatiwa kwamba huyu ni bwana mkubwa pale inapokuwa jullu mashaikhihi min as-sahaba, wengi katika mashekhe zake ni katika masahaba, kundi kubwa la mashekhe zake ni katika masahaba, kwa maana elimu yake nyingi ameisoma kwa masahaba. Na huyu tabi'i huyu Said bin al-Musayyib bin Hazan, yeye ni katika hao. Baba yake au babu yake alikuwa ni katika masahaba, yeye ni mwanafunzi wa masahaba, bali ni mkwe wa sahabiyun jalil Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Ameoa mtoto wa Abu Huraira, Said bin Musayyib. Siku moja alijiwa na mtu au alimuona mtu, naye alikwenda nyumbani kwake. Yule bwana baada ya kuchomoza alfajiri akasimama, akaamka, akasimama, akaanza kuswali, akaswali rakaa mbili ndefu, akatoa salamu. Akasimama tena akaswali rakaa mbili ndefu, akatoa salamu. Abu Muhammad Said bin Musayyib akamkataza kwamba usifanye hivyo. Uliza swali lililoelekezwa kwa Said bin Musayyib. Yule bwana anamuuliza Said bin Musayyib, ayuadhibuni Allahu ala as-sala, hivi kweli Allah ataniadhibu kwa kuswali? Kweli Allah ataniadhibu mimi kwa sababu naswali? Mimi sina swali, sasa nita vipi? Kama anamfanyia istinkar na kumshangaa kwa nini akatazwa kutekeleza ibada hii. Said bin Musayyib akamwambia, la, Allah hatakuadhibu kwa sababu ya kuswali, walakin ala khilafi sunna, lakini utaadhibiwa kwa sababu ya kwenda kinyume na sunna. Kitakachokuponza wewe ni kuwa wewe katika kuswali kwako umekhalifu. Swala haina matatizo, iko vile vile, swala ni swala, lakini wewe uenda kinyume. Kinyume ni vipi? Kwa sababu inapoingia alfajiri, tumesoma zile katika hadithi za Mtume, salatu llaili mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Kwa hiyo utaswali rakaa mbili mbili. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema hakuna tahdid, utasimama utaswali rakaa mbili mbili hata zikifika 100. Wengine wanasema hapana, ni 11 tu, yani rakaa 8 na 3 za witri, lakini vyovyote ilivyo ni mbili mbili. Ama ikishachomoza alfajiri, alfajiri ikiingia, hakuna swala nyingine tena zaidi ya rakaa mbili tu za kabla ya swala alfajiri, tena zitakiwa ziswali kwa wepesi, ni rakaatani khafifatani. Rakaa ya kwanza wasoma Fatiha na suratul Kafirun, suratul Kafirun, qul ya ayuha kafirun mpaka mwisho. Na rakaa ya pili utasoma Fatiha na suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Pia imekuja kusoma aya mbili, moja katika Baqara na nyingine katika Ala Imran. Basi. Ama sasa kukariri wasali rakaa mbili watu wa salamu wasimama tena, hivi ni kinyume na sunna. Nani anasema maneno haya? Abu Muhammad Said bin Musayyib. Mtu anaweza kuona kama maskhara, sasa mtu kweli amekithirisha kuswali, si takwa hiyo? Lakini utaratibu hauendi namna hiyo. Mtume sala salam alikuwa ikishaingia alfajiri aswali rakaa mbili khafifatain, kisha anajilaza ubavu, anasubiri fajri au swala ikimiwe, pumzika kidogo. Tumeelewana? Kwa hiyo ibada yatakiwa ifanywe kwa mujibu wa mafunzo na maelekezo.
Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuleta ufundi katika ibada kuna dhuru. Haya,